Mgeni rasmi, maneno mengi yamezungumzwa na mimi nisingependa kuchukua muda mwingi kurudia yale yaliyosemwa, na nimepewa kazi moja kukukaribisha ili wewe utupatie hotuba yako. Lakini naomba kuchukua dakika chache sana kuleta salamu za Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kweli alipanga kuwa pamoja na sisi kwenye tukio la leo, lakini jana kukatokea ratiba nyingine, akasafiri kwenda Dar es Salaam na akanituma nilete salamu zake. Anakutakia kila la heri na anakukaribisha sana. Lakini la pili ni shukurani. Shukurani zenyewe kwako wewe mwenyewe mgeni rasmi. Tunajua kuwa umetoka Zanzibar mbali kuja Dodoma, kuja kulipa heshima ya pekee bonanza hili. Na tunajua unazo ratiba nyingi huko Zanzibar, lakini umeamua kuziacha uje kuungana pamoja na Mheshimiwa Spika. Na hukuja peke yako, umekuja na wawakilishi, lakini umekuja na wajumbe wengine kutoka Zanzibar. Tunakushukuru sana kwa heshima kubwa ya kulifanya bonanza hili kuwa bonanza bora zaidi. Shukrani ya pili ni kwa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru mno kwanza kwa ubunifu wako wa kutuweka pamoja wabunge wako. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anapozungumza anaweka msukumo kwenye sekta ya michezo. Wewe umeipa tafsiri ya kipekee kwenye levo ya bunge ya kutukutanisha wabunge wote tufanye michezo mbalimbali, na kwa kweli leo tumeona vipaji mbalimbali na tunawapongeza sana wale wote walioshinda mpira wa miguu na michezo mingine yote. Lakini nimeona kuna michezo ambayo inahitaji ubunifu mkubwa, hasa ule mchezo wa kula. Nilikuwa namwangalia Mheshimiwa Kosatu Chumi, mkwara aliyokuwa na upiga wakati amebeba ile sahani, nikajua bila shaka yeye ndo atakayeshinda. Wakati sahani imefika robo, nikaona mwingine ashafunika na amesimama. Chumi akamwangalia jirani yake, jirani yake naye bado robo. Nikadhani hili linahitaji mazoezi ya kipekee. Mheshimiwa Spika, pale kantini tuwekee eneo maalum. Nadhani mchezo huu ni mzuri sana. Lakini nimepata salamu kutoka Geita. Mimi natoka Geita, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa pili. Kule Geita mjini, mbunge wetu anaitwa Constantine John Kanyasu. Kwa umbo ni mkubwa kuliko wabunge wote wa mkoa wa Geita. Na walivyokuwa kwenye mashindano ya kuvuta kamba, watu wa Geita walikuwa wanaangalia. Wakaona mbunge wao Kanyasu amevutwa na mwili ule. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wamenituma Mheshimiwa Kanyasu, tukimaliza bunge wanasubiri maelezo kwa nini umevutwa na umeiaibisha Geita.